Yako Wambaji?
Niko salama sana dadangu.
Unasoma sana,
Hey, natafuta maisha yangu ya baadaye.
lakini ya masomo haitakusaidia.
Itanisaidia kwa sababu bila masomo hakuna mahali ambapo nitaenda. Wazazi wangu walinileta humu shuleni ili niweze nikapata elimu yangu, ili niweze nikajisaidia katika maisha yangu ya usoni.
Lakini Lina, masomo si ya kila mtu.
Masomo ni ya kila mtu, ingawaje kama hujawezesha kupata masomo si lazima, lakini kama uko na uwezo wa kupata masomo ni vizuri utumie hiyo muda kwa wakati huu vizuri.
Ni sawa basi, lakini masomo si ya
Masomo ni ya kila mtu dada, acha nikuambie, usijidanganye ulimwengu huu. Kuna watu ambao wanadanganya wenzao ili waweze kuacha masomo, ili hali mwisho wataanza kujihurumisha wakiteseka humu duniani. Ni vizuri kama mwenzangu nikuambie ukweli kuliko kukudanganya, kwa sababu bila elimu, kuna wale ambao wanasema bila elimu huwezi ukafaulu katika maisha yako.
Lakini masomo yana umuhimu gani?
Ina umuhimu kwa sababu watu wengi sasa hivi hawana kazi kwa sababu wanahangaika kwa sababu hawakusoma. Sasa hivi kama huna makaratasi huwezi pata kazi.
Warembo vipi?
Tuko poa,
Mbona mnagombana?
hatugombani.
Nasikia mnapeana ushauri ingine mzuri hapa.
Mm.
Eh. Lakini wewe mbona kila saa washinda kwa vitabu?
Mimi masomo ndo kinga langu. Bila masomo mimi siwezi faulu kwa sababu wazazi wangu walinileta humu shuleni ili niweze kapata elimu nijisaidia katika maisha yangu ya usoni.
Hiyo ndio ushauri mlikuwa mnapatiana hapa.
Ndivyo.
Sawa, lakini mahali shule imefika saa hii, masomo nayo
Masomo inasaidia, wewe hujui.
sijakataa, lakini someni sawa sawa.
Hujui tu umuhimu wa masomo wewe.
Masomo si ya kila. Kuna wale ambao wanasoma lakini masomo haiwasaidii.
Mwalimu akamwambia huyu Sam, akamwambia Sam ya kwamba tofauti yake na mnyama ni gani?
I can remember that day.
Wajua tofauti yake na mnyama ilikuwa gani? Maongezi, lakini mimi.
Samahani sana. Na inaonekana unapenda sana kusoma. Unapenda masomo, si ndio? Ah, hiyo ni salama sana. Ama wewe ni yule mwanafunzi ambaye mwalimu anamsumbua darasani. Yule
Eh, Juma, wataka kujua nini kingine kuhusu Lina?
Ah, basi samahani, nisiwapotezee muda. Wewe kusipende.
Twende, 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 twende.
Na wewe ndo unanifaa. Ah, wengi wananitamani. Oh, maybe lonely. I'm so lonely.
Nilikuwa naulizaje, una tuambie huyu msichana ambaye umekuwa na yeye ni nani kwako? Unaweza tuelezea kuhusu?
Hey, sawa.
Yeah.
Mbona sikuelewi hivi? Wewe msanii tumepatana na yeye pale tu.
Nimekuona na yeye kwa muda ukijaribu kufanya mazungumzo naye, sijaelewa mbona mazungumzo
Ni mazungumzo ndio, lakini hadi jina lake sikuwa nalijua, ndio nimelijua tu juzi.
yanahusu nini? Yeah. Lakini kwa Alikuwa naye.
Uliona?
Niliona.
Unajua na umeniingilia.
Nimekuelewa sasa.
Eh?
Umeanza kuonyesha dalili za kupenda.
Sasa mapenzi yanakuja.
Hapana. Hapana.
Hizi ni dalili za kupenda ndugu.
Hapana. Kwani kuwa mkarimu ni shida?
Hizi mkarimu,
Kwa yale mazungumzo tu peke yake, maonyesho yanaonyesha kuwa
Yeah, kwani kuwa mkarimu ni shida?
mkarimu kwa Lina tu.
mapenzi yalikuwa nayo.
Hapana, si kwa Lina, si.
Wacha kujidanganya kakangu.
Kwani hamkuona pale kitabu kilianguka nilikuwa lazima nimpe tu kitabu chake?
Niliona macho zenu.
Tuliona macho.
Hapana.
Nilishuhudia macho zenu. Juma, najua mtu ambaye anapenda.
Hapana. Hapana. I am sincere of what I'm talking.
Ndugu yangu mkubwa.
No.
Yes.
Ndugu yangu mkubwa. Kaka. Kaka
Jaribu
Hapana.
unapenda.
Nyinyi sawa.
kama hukutuelezea kuhusu ule msichana then sawa.
Kaka roho yako ishapenda, roho ishapenda.
Roho ishapenda.
Ah, basi acha basi niwachie pale. Naona tukiendelea tutakorofishana bure. Nyinyi zalieni, kuna class inaendelea kule. Twendeni class. Twende class.
Mapenzi, mapenzi.
Wacha kutumia class kama
Kuna class. Kuna class.
Unaenda kukutana na yeye ama
Kuna class.
yuko darasani.
yuko darasani?
Kuna class.
Twende. Kama yuko darasani twende.
Kuna class. Kuna class. Eh? Mwalimu unajua madam ashaingia.
Ulimuona?
Nilimuona tena mpaka akatoa kofia.
Mpaka akatoa kofia, akaanza kumuuliza.
Good afternoon, class. Teacher.
How are you?
Fine. Today we are going to learn about leader. So, just going direct to the topic. Who is a leader? Who is a leader?
Yes, teacher, I can try. A leader is a person who leads the country.
Good try, yes.
Madam, I can answer. Look at this. I don't even know why I'm seated here. Madam, a leader is a person who has got a potential of leading people or just as Sister Lina just said. Yeah.
I disagree.
Why?
A leader is someone.
You are saying a leader or a leader?
A leader.
You cannot oppose his opinion.
Can you discussion? A leader is someone who can discipline others.
Who can?
Discipline.
No, I disagree with that.
Yes. Why?
I disagree.
Why? Yes, yes.
You are saying a leader. What about a leader?
Yes, good question. Good question. Let him answer it. It's good question.
Answer me.
Yes.
A leader is someone who can discipline others.
What about a leader?
Yes, let him answer you. Answer, answer. Answer the question.
Answer according to the way you are saying.
A leader is someone who can discipline others.
Discipline others.
Yes.
Even me, I can discipline you, and I'm not a Let this book give us that a leader is a
Leader.
Yes,
person who
Keep quiet. A leader is a person who rules others, who have good qualities or has power or authority over other people.
Nice. Madam, just to ask, are those notes in our PDFs or they aren't there?
Yes, he can discipline people.
Huh?
Are they in our PDFs?
Yes, I've sent the notes to you.
Okay, maybe just one.
wewe kwani hukuona PDF?
Why confirm?
Oh,
Why confirm?
Okay.
Wanasomea.
Keep quiet. So we are going to characteristic of a good leader.
Yes, teacher.
Yes.
A good leader must be responsible to others.
Yes. Yes.
Madam, a good leader must be loving and should be humble.
Yes. You.
A good leader must be ready to learn.
Yeah.
A good leader must be responsible to others and care.
Yes, madam. Let me answer first. A good leader must be taught by others.
And you are must be?
Taught.
Why?
A good leader must be taught so they can discipline others.
Why?
That's not
Yes.
I am his leader.
Yeah, you are my leader. You are taller than me.
Yes, I can discipline you.
No.
Yes.
We are in class.
Madam, I can add another answer.
Yeah.
A good leader, a leader must be supportive and should always be. Madam, have we just finished the characteristics of a good leader?
Yes, that is enough characteristic.
Yeah. Yes, you can continue.
And this,
If maybe you would like to add another.
Yeah, he's just disturbing. He has no point.
This is just a disturber in class always.
Not concentrating.
Just understand him.
can you be patient? I want to ask a question.
Which question?
Nyinyi mnakaa mko na mapenzi nyinyi. Mbona
Exactly, I got you.
Who? Hey, you. What are you saying?
No, wait. Wait, wait.
You know, yes.
Don't you guys respect? Wait, wait. Don't you guys respect that the teacher is in class?
Shut up and do the work I said to you. Read down notes. In the next class, you are going to add more about this. Okay?
Okay.
Fine.
Fine, madam.
Fine.
And you? And you?
Najifanya assignment.
You?
Mapenzi.
Acha kuwa na wivu. Na wivu. You and you. Pia amepiga bana nini katika hayo bana.
Na unajua Juma anakufikiria ama hujui?
Juma. Juma ni rafiki tu.
Ati rafiki? Unajua kuna tofauti ya rafiki na mtu anayekutazama ni kama amekutia ndotoni.
Hapana, Juma ni rafiki yangu tu, ni venye tu tunaingiana kidamu.
Lakini hakai rafiki.
Anakaa nani? Mpenzi?
Hakai rafiki kabisa.
Mbona mwasema hivyo?
Juu anavyokutazama hakai rafiki.
Hamna shida hata kama ni rafiki, hata kama ni mpenzi, haina shida. Bora mimi najua kilicho ni.
Tulikuwa tunakuuliza kuhusu ule msichana, ulikuwa umetueleza na tena kwa darasa iliyopita tumekuona bado ni kama bado mnaendelea. Unaweza tueleza? Mawazo mengi ni ya nini?
Sawa.
Tuambie
Ni kutuambia tu,
bana, mtoto wenyewe
Sasa nitawaambia nini?
hey, tuambie tu
Nishawaambia jana, niliwaambia. Jana niliwaambia kuwa
Juma, wache kujifanya ujui tunachokizungumzia.
kwenda swali mingi.
Bana, mtoto wenyewe utaharibia kwa kusoma.
Unajibu kila kieleo.
hapana.
Mtoto ako sawa, eh?
Siku iliyopita nilionyesha tu Karimu wakati nilimwogotea kitabu, lakini hakuna chochote ambacho nilionyesha pale.
Acha sasa nikueleze. Huo mtoto ako sawa. Kusema tu tutakupongeza, hadi tutakusaidia kwa mambo fulani.
Lakini sasa Juma, niulize. Wewe unasema ulimwokotea tu kitabu. Lakini tukiingia kwa class ndio hayo mapenzi mnateteana.
Mapenzi bado ndiye anaendelea kunoga, ndiye ananoga sasa, eh?
Mtoto wenyewe kaja kusoma, nakumbuka nikiapproach mtu mara ya kwanza akaniambia ati mimi kusoma na sitaki maneno mengine, na advice wengine wasome.
Ndiye ananoga sasa.
Haribu mtoto wenyewe bana wewe. Tuambie ukweli.
Kiasi tu nikuulize Mr. Alma. Ndio pale darasani nilikuwa maybe nilikuwa nikijibu maswali.
Ah, huyu ni Alvin, yafanana sana na Alma nduguye, lakini huyu ni Alvin.
Oh, huyu ni Alvin. Oh, vipi ndugu?
Salama ndugu.
Kumbe ndio ndugu.
Alma is my twin brother.
Oh, sawa.
Yeah.
Nilikuwa nakuuliza ndio maswali nilikuwa najibu. Kwani si vyema mtu kujibu maswali?
Kujibu maswali sijakataa, lakini mbona sasa tukipeana majibu yetu nyinyi mnapiga wote wawili?
Kujibu maswali sio shida, lakini majibu
Sasa
Alafu mnateteana hata yenu ikiwa wrong mnateteana wote.
tena, majibu yake tena anakupongeza mpenziwe, eh?
sikia, sikia, sikia. Ni vipi utaanza kukubalia majibu ambayo si sahihi? Hata wewe mwenyewe jiwe, hebu jiulize swali ya kujibu. Ni vipi utaanza kukubalia majibu ambayo si sahihi?
Lakini sasa nia yetu tunataka ukweli.
Nia yetu ni ukweli tu.
Hapana, hakuna cha ukweli hapo.
Tuambie
Ukweli
Juma,
Kwa siku zilizopita
ushajulika.
usituambie alafu mwishowe tuwabaki tu mnateteana.
tumekuona ukisemezana na yeye sana kwa karibu,
Kwani urafiki si mzuri kwa
sio tu bora urafiki ya hali ya namna gani hiyo, eh?
Urafiki upi huo? Juma, bana uko rahisi
hapana. Kuambia ni kuwa hii jueni tu nilikuwa kwa urafiki,
nakujua.
hayo mengine Si wa huyu.
Nakujua Hadi nishaongea naye amesema ukuje utuambie.
Hapana.
Aha.
Ehe.
Mtoto kakupenda wewe wajitetea tu bana.
Mtoto kakupenda, wewe pia kampenda.
Basi acha nifanye hivi. Sina la kuongeza maana naona nikiendelea hapa tutabishana
Ah!
Juma acha mchezo.
Mapenzi wewe.
Mtoto kakupenda, achana hiyo.
Aish, mapenzi inakuchanganya mpaka hutaki kutuambia tu kweli.
Nakwambia kwanza, mtoto kama wewe mtoto mrembo karembeka, mtoto sijui Mombasani wewe unataka hapa kufanya nini?
Ah!
Juma, mbona wewe?
Wow.
Wewe
Hey.
Ah, mnanifanya nicheke na hii kazi.
haya tukijua ina shida sasa.
Eh?
Yaani unacheka kwa sababu mapenzi yanakupeleka vibaya.
Nilikuwa siandika tangia asubuhi lakini hapana, sio ni kwamba mapenzi yananipeleka hivi.
Tulia, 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 tulia.
Ah!
Ah,
Ah!
Hey, hey.
hapana. Hapana.
Wewe Juma akampenda yule mtoto.
Huyu anazidi, amezidi.
Ah, kampenda.
Amezidi.
Akampenda yule mtoto.
Ah,
Wapendana.
Tazama Lina, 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 Lina.
Hey!
mnazidi, acha niende.
Kuna kuzidi.
Hakuna kuzidi, ukweli usemwe.
Ah, waenda kumtafuta.
Mshazidi. Mshazidi.
Mwende basi mkaongee ndeni
Tunaenda
Mshazidi, nimeenda.
mtuambie.
Waenda kumtafuta.
in the next few minutes tunaenda kuwapata mahali bustani wamekaa.
Poa poa. Ah, kama kawaida.
Ngoja kama kawaida yao wamezoea.
Ah, vipi wadau? Wow.
Salama.
Hapo kuna maji na mniambie. Mnakaa watulivu sana. Nini kinaweza kuwa shida?
Hamna shida.
Hamna shida. Wow. Na mnakaa hivyo watulivu, mnasema hamna shida. Lazima kuna shida.
Pengine shida ni wewe kaka.
Acha kuingilia vitu ambavyo si vyako.
Sawa, nimetoka.
Si ndio? Acha kuingilia vita ambavyo havikuhusu. Umetokea tu kule umetupata hapa tumesimama hapa unaanza vitu zako.
Shida mnagombana, mnasema shida, shida kaka jichunguze mwenyewe.
Wewe unajua tumekuwa tunagombana. Umejua tumekuwa tunagombana.
Sijajua, lakini nikipata watu wanagombana, nimeona wewe ni wasichana wawili, wewe ni mvulana peke yako wasichana. Sasa shida maybe ni wewe hakutaki hapa kaka.
Hapana. Hapana, hakuna gombana tumekuwa hapa. Sisi tumekuwa tuko mazungumzo yetu, mimi nimekuwa na jaribu tu kupata, unaona huyu wamekaa wamenyamaza sana.
Sawa kaka, nakuelewa, lakini sasa jichunguze kidogo sasa, maana hawa mwezi gombana tu free.
Sasa kumaanisha nina makosa yoyote ama nasema nijichunguze kivipi?
Chunguze makosa maybe ni yako.
Haya, sijui mbona hamyaelewi. Wewe yaani wewe.
Gombana, mfuateni nyote ofisini.
Helen, habari yako?
Niko poa.
Umesikia kuhusu mvutano wa vijana shuleni?
Hiyo bado sijaisikia.
Bado.
Ndiyo.
Kweli kuna mambo na mapenzi na hiyo mvutano. We just believe that itakuwa sawa.
Mi naogopa vijana wa jinsia hii wana mambo mingi ambayo sitaki shida kunitokea. Ndiyo.
Kweli kabisa. Yapaswa ujiangalie, ujidumu na just take care of yourself.
Hayo nayajua, ndio maana najaribu kujitetea ili kujikinga katika nini kuzuka kwa kitu ambacho sitaki kwa maisha yangu.
Hilo ni kweli kabisa Celine. Endelea kujidumu, kujihifadhi na katika kila jambo tia maadili yako.
Asante.
Ya, asante sana.
Karibu.
Hujambo Mwalimu Sara.
Sijambo, karibu keti.
Asante. Sasa Mwalimu Sara, mimi nimekuja tuzungumzie baina ya hao vijana wetu wawili Juma na Alvin. Nimeona kuna mvutano wa kimapenzi baina yao ambayo inaleta shida, inaweza leta shida mbeleni.
Pia mimi nimeona tunahitaji kurekebisha, mapenzi inaweza leta shida shuleni.
Hilo jambo mwalimu, inafaa ilichukuliwa hatua mara moja, lisije likaleta mambo mengi ambayo hayana manufaa. Asante mwalimu.
Naomba nizungumze nawe. Sijui kama niongee ukweli, lakini kuna mtu atasema ukweli.
Mtu yupi? Nataka uniambie sasa.
Alvin, unamwambia nini Lina?
Habari ya mchana, Chief.
Karibu sana mwalimu Sara.
Asante.
Naomba uketi.
Asante. Chief, mvutano huu umefika mbali sana.
Yes.
Naomba tufanye kitu kabla mambo hayajaharibika.
Nimepata tetesi kutoka kwa familia ya Juma. Leo kama kuna kitu kimekuficha lazima tujue leo. Wasemaje? Karibu sana. Karibu kiti. Leo umeonekana katika ofisi hii, unasemaje?
Hapa kuna mvutano kati ya Alvin na kinachowafanya wavutane ni mapenzi.
Mwalimu Sara, nilikwambia huo mvutano unatokana na mapenzi. Unasikia Mama Selina pia anasema unaonekana umekuja ni kwa ajili ya mapenzi. Asante sana Mama Selina. Nataka tujue leo ni nini kitatokea. Mpaka lazima tupate.
Lina, hivi leo mbona unaamini mtu ambaye hawezi aminika kwako?
Mimi ndiye najua maana yake.
Sawa basi, utakuja kuniuliza baadaye.
Kidogo tu. Juma, Lina, unajua nini? Nilihofia tu kuambia mapema, lakini nilihofia kukupoteza. Lakini tangia siku ya kwanza nimekupenda tu. So hivyo leo nimeamua nijifungue kwako. Sijui kama utanikubalia.
Lina, nawe moyo wako wasemaje?
Mimi nampenda Juma, lakini siwezi kuendelea kwa kivuli chake kwa sababu ya familia yetu.
Familia ina shida gani?
Tuna vimila vingi sana ambavyo havistahili.
Niliwaambia haya mapenzi yenu ni kama kifa urongo. Chungeni na kuambia msichana. Chunga.
Una wivu wewe.
Lina, unaondoka? Ni sawa. Tutapatana majaliwa Mungu akipenda. Haina shida. Hilo sio wasiwasi.
What expressions za
Najua ulikuwa na hisia na mimi, lakini mimi sikuwa na hisia na wewe. Bali hiki tukio ambalo limetokea, najua
Sawa. Sina neno la kuongeza. Acha mimi nisalie hapa. Najua maisha yanaendelea kusonga. Yeah. Najua ndugu yangu hatakosana tena.
Mimi
Kwa heri.
Anaenda sasa kutembea mbali.
When not a better with your face.
Kidogo tu. Juma,
One time before months in an age.
lakini
Sometimes your face in the face.
tangia siku ya kwanza.
Isn't anybody on an age? Sometimes shut your eyes with closed, lest you for some.
Off past burdens, embrace change and advance with courage, wisdom and hope towards a brighter and better future. Thank you.
It has not been easy, but it's still my time.
To heal and wait a long way life brings. Heal from the past and grow.
I have now learned that love cannot be forced. It must come naturally. It cannot be imposed, demanded or manufactured. It flourishes willingly or it fades away. And that is life.